Wanafunzi wa vyuo mbalimbali hapa nchini wamehimizwa kujenga desturi ya kutembelea hifadhi za taifa ikiwa ni moja ya mikakati ya kukuza pato la taifa kutokana na utalii wa ndani. Rai hiyo imetolewa huko mkoani Kilimanjaro wakati huu ambapo sekta ya utalii inachangia hadi asilimia 17 ya pato la taifa, lakini ikitegemea kwa kiasi kikubwa watalii kutoka nje ya nchi. Enos Masanja na taarifa ifuatayo.
Wanafunzi wa chuo cha mipango Dodoma wapatao 90 wakiwa katika hifadhi ya taifa ya Tarangire mkoani Manyara wamechukua hatua hiyo kuhamasisha wenzao kuzuru hifadhi za taifa ili kuchochea ukuaji wa uchumi kupitia utalii.
Ni kwamba nimeona tembo wakubwa na wadogo, na pia vile vile nimeona simba, hasa ukizingatia watu wengi tulivutika na lile tukio la kuona kwamba simba akiwa katika windo afu bahati mbaya akakosa.
Takwimu zinaonyesha Watanzania hatujitokezi sana katika vivutio vyetu, na sasa hivi tunapowekeza zaidi kwenye swala la uzalendo, lazima tujikite katika kutambua vivutio vyetu na sisi tuweze kuvifahamu.
Na nahamasisha Watanzania wenzangu wajitokeze kwa wingi, wahamasike kufanya utalii wa ndani, kwa sababu kwanza inakutengenezea mazingira mazuri ya kihistoria, kujua nchi yako vizuri na vivutio vilivyopo ndani ya nchi, lakini pia inakuza pato la taifa. Hii kidogo kidogo tunachokilipia hapa ni ndondondo si chururu wanasema.
Lakini kwa mwamko huu sasa hivi inaonekana kwamba wengi wameanza kupata ile motisha ya kuweza kutembelea hifadhi zetu za taifa.
Hifadhi ya Taifa ya Tarangire ni miongoni mwa hifadhi 15 hapa nchini ambazo zimekuwa zikivutia karibu watalii milioni 1 kwa mwaka. Enos Masanja, Azam News, Tarangire.